Tuna changamoto kubwa ya wafanyabiashara hasa wa retail kufanya uhuni, hasa wa retail. Mpaka sasa tumeshakamata wafanyabiashara 84, tuko kwenye hatua za mwisho kuwapeleka mahakamani. Nini kinatokea? Sukari inaingia, anauziwa kwa 2000 kati ya 500 mpaka 800 na importer akiinunua yeye anaenda kuuza shilingi 4000, 4500. Na sisi tumetoa guiding price ya mpaka mlaji wa mwisho. Kwa hiyo tunaendelea na hii operation. Operation ya kukamata watu ni constant, itaendelea mpaka pale stability ya bei itakaporudi. Wafanyabiashara wana option mbili tu: waache kuuza sukari, serikali itatafuta option nyingine. Wenye viwanda wana option mbili, wafate utaratibu wa serikali, hawawezi waache hii kazi. Na tumewapelekea waraka wa kubadilisha mfumo wa usambazaji. Haiwezekani, mfano Kagera Sugar ana distributor mmoja yuko Mwanza, anahudumia mikoa 11. Serikali haiwezi kuruhusu. Tumewa protective ya kutosha kama nchi, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwezi wa sita kwenye bunge la budget, kama waziri mwenye dhamana ninapeleka mabadiliko ya sheria kwa ajili ya kuliberalize biashara ya sukari. Watacompete na competing companies za kutoka nje na wenyewe watapata incentives zilizomo ndani ili kuwa protect, lakini hatuwezi kuendelea kuwa protect hao watu, mwa protect over 20 years is enough. Kama kukua wameshakuwa. Na kuanzia baada ya mabadiliko ya sheria hiyo, sugar gap haitoagizwa na wao, kwa sababu tutakuwa tumebadilisha sheria, watapata incentive kama strategic investors. Terry anafanya kazi nzuri na Kitila, watawapa package ya wana vivutio vingi vya kodi, wataruhusiwa kucompete na watu wengine sokoni, kwa sababu hatuwezi kuendelea na irresponsible private sectors kwenye nchi kwa hali hii inayoendelea. Ili wajue ni position.